TBA ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi, ambayo ilianzishwa kwa madhumuni ya kutoa huduma za ushauri kuhusiana na masuala ya majengo ya serikali, lakini vile vile kwa ajili ya kutoa huduma za ujenzi kama kandarasi pamoja na kuendeleza na kusimamia miliki za serikali. Vile vile TBA tuna jukumu la kutoa makazi kwa viongozi na watumishi wa umma. Hivyo tumekuja kushiriki katika maonyesho haya ya madini. Kwanza itambulike kwamba sisi TBA ni wadau wa sekta hii kwa sababu hata vitu ambavyo vinafanyika chini ya Wizara ya Madini na sekta hii ya madini vinahitaji majengo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kuanzia wizarani, sisi tumefanya ubunifu wa jengo la Wizara ya Madini ambalo linajengwa pale Mtumba, mji wa serikali, ambalo jengo hili limebuniwa na TBA na sasa hivi ujenzi wake umefikia 50% na TBA akiwa ndo mshauri elekezi. Lakini vile vile tumekuja katika maonyesho haya kama fursa ya kuwaonyesha wananchi wa mkoa wa Geita na maeneo jirani juu ya kazi mbalimbali ambazo TBA tunazifanya. Ieleweke kwamba TBA mathalan katika huu mkoa wa Geita tumefanya ujenzi wa majengo mbalimbali ikijumuisha majengo matano ambayo yanajengwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, lakini vile vile tumejenga majengo matatu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, lakini pamoja na majengo hayo tumejenga majengo 6 ya ofisi za viongozi mbalimbali katika mkoa huu wa Geita. Vile vile kwa kanda ya Ziwa tumetekeleza miradi mingi ambayo wananchi wakipita katika banda letu wanapata nafasi ya kuiona. Sambamba na miradi hiyo, tuna miradi mingine ambayo tunaitekeleza nje ya mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba 3500 ambao unatekelezwa katika eneo la Nzuguni pale Dodoma. Ni mradi mkubwa ambapo kwa awamu ya kwanza tumejenga nyumba 150 ambazo tunatarajia kwamba kufikia mwezi wa 12 zitakuwa zimekamilika, na vile vile tunaanza awamu ya pili ya ujenzi wa nyumba nyingine 150. Ieleweke tu kwamba hizi nyumba 150 za awali tayari zipo katika hatua za umaliziaji na mwezi wa 12 tunatarajia zitakuwa zimekamilika. Sambamba na miradi hiyo, tunaonyesha wananchi uwezo wa wakala kama mkandarasi kwenye miradi ambayo tunafanya kama wakandarasi. Tunaonyesha mitambo mbalimbali na vifaa mbalimbali vya ujenzi ambavyo sisi TBA tunavimiliki, ambavyo vinatusaidia sisi kutekeleza majukumu yetu kwa gharama nafuu, lakini kufanya kazi ndani ya wakati. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana wananchi wa mkoa wa Geita na maeneo jirani kuja kutembelea maonyesho haya, hasa katika banda letu la TBA. Ni banda zuri ambalo linaonyesha kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali kupitia chombo hiki au wakala huu wa serikali ambao upo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakala wa Majengo.